Alhamdulillahi alladhi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin Mustafa wa ala alihi wa sahbihi alkiram shurafa. Rabbi shrah li sadri wa sirri amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahibati fillah, hayyakum Allah wa tibtum wa taba mamshakum wa bitum ila jannati manzila wa alamu anna alfawza lilmuttaqin. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, jambo la kwanza kabisa baada ya kumshukuru Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba ziada za kheri zimwendee kipenzi chake na kipenzi chetu mtukufu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kila wakati tunatakiwa tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi alizotupa, neema ambazo hazihesabiki na wala hatuwezi kumlipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anatuambia wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha, na ikiwa mtazihesabu neema zake Allah hatuwezi kuzimaliza kuzihesabu neema zake Allah. Allah ametukirimu, ametupa vitu mbalimbali. Allah anatuambia walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Kwa hakika tumemtukuza mwanadamu, tumemkirimu mwanadamu. Mwanadamu huyo tukamjalia vitu vya kutumia baharini na mchikavu, na tukampa vitu vizuri vizuri, na tukamfadhilisha kwa fadhila nyingi kuliko viumbe vyote ambavyo tumeviumba. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutangazia ndani ya Qur'ani kuwa yeye ndo ambaye ametupa sisi neema nyingi, neema mbalimbali. Angalia wema na ihsani wa Allah. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, zihadisie neema za Mola wako, lakini pia tutaulizwa hizo neema. Thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, Allah atatuuliza juu ya neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa katika maisha haya. Allah ametufadhilisha kwa fadhila bora, mimman khalaqna tafdila, kuliko walivyofadhilisha viumbe vingine. Allah ana viumbe vingapi? Allah na malaika wameumba kutokana na nuru, Allah na majini wameumba kutokana na moto, lakini Allah akusifu viumbe hivyo akasema walaqad karramna bani adam, tumemtukuza mwanadamu. Allah ametutukuza, ametupa neema mimi na wewe. Leo tutaizungumzia neema moja ambayo neema hiyo ni sababu ya watu kuingia katika pepo ya Allah na ni sababu ya watu kuingia katika moto, nayo ni neema ya simu. Kwa sababu Allah yeye ndo ametuumbia hivi vitu na ni mitihani kwetu. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, yeye ndo ambaye amekuumbieni vyote katika ardhi. Baada ya kuumba huyu kiumbe mwanadamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuumba huyu mwanadamu tena anasema khalaqal insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Allah amemuumba mwanadamu kutokana na toni la maji, lakini huyo mwanadamu amekuwa ni mwenye kumkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amekuwa ni mshindani. Aamini kuwa Allah ndo ambaye amemleta katika maisha haya, aamini kuwa Allah amemleta katika maisha haya. Baada ya kuondoka katika maisha haya atarudi kwake na atahesabiwa yote aliyoyafanya katika mgongo wa ardhi. Mwenyezi Mungu akasema wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun, na pia amewaumba wanyama, katika hao mnapata vifaa vya kutia joto na manufaa mengine, na wengine mnawala. Leo tunachukua ngozi tunatengeneza viatu, vitu vingi tunatengeneza kutokana na wanyama. Allah anatueleza neema zake, wala fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun, na mnaona raha mnapowarudisha jioni na mnapowapeleka malishoni asubuhi. Watahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqqi al-anfus inna rabbakum la raufur rahim.
Na wanyama hao pia hubeba mizigo yenu, hupeleka katika miji msiyoweza kuifikia isipokuwa kwa mashaka na taabu. Hakika Mola wenu ni mpole sana na mwenye rehma nyingi. Mola wenu Allah amekuumbieni vitu hivyo. Wal khayla wal baghila wal hamira litarkabuha wazina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Na amekumbieni farasi na nyumbu na punda ili muwapande na wawe mapambo, na ataumba vipando vingine msivyovijua, navyo katika meli, magari na vitu mbalimbali. Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema kabla kwamba Allah ataumba vingine msivyovijua. Amewatajia neema ambazo zilikuwepo wakati ule, lakini leo kuna ndege, kuna magari, pikipiki, baiskeli na vitu kibao. Miongoni mwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuletea neema ya mawasiliano, neema ya simu. Kila mmoja leo ana simu. Kifaa hiki tulikipokea kwa ndelemo na vifijo kwa namna kinavyomsaidia mwanadamu. Kila mmoja akatamani kuwa nacho katika maisha yake. Ikafikia hatua leo simu imekuwa kama kiungo katika mwili wa mwanadamu. Mtu asiyekuwa na simu anaonekana kama mpungufu wa viungo. Kifaa hiki tulikipokea kwa furaha, kwa ndelemo na vifijo, kwa sababu ya msaada ambao unapatikana. Leo ikipatikana furaha, sherehe ya ndoa labda, taarifa zitafika kokote kule unakotaka. Dunia imekuwa kama kijiji. Taarifa za msiba, taarifa mbalimbali, vitu mbalimbali, mawasiliano zinafika kwa haraka sana kwa sababu ya kifaa hiki cha simu. Watu walikipokea kwa furaha kwa namna kinavyomsaidia mwanadamu akikitumia vizuri. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda mbele, ndipo watu wanaona athari zake na matatizo yake. Kama sio wewe binafsi, basi jamaa yako au rafiki yako. Leo ndoa ngapi zipo katika migogoro kwa sababu ya simu? Wachumba wangapi? Mwanaume ameacha kumuoa mwanamke au mwanamke ameacha kuolewa na mwanaume kwa sababu ya simu, kuona message na vitu mbalimbali. Leo mpaka zinaa imekuwa rahisi. Mpaka wale wanawake ambao walikuwa wanaitwa geti kali, leo mageti yote yako wazi. Leo mwanamke ukimuomba namba ya simu tu una 89% za kumpata mwanamke kama yule kwa sababu ya simu. Simu ni neema ndugu zangu. Simu imesaidia mambo mengi. Leo kuna simu elevu zinaitwa smartphone, simu ambazo zimebeba vitu vingi, vitu elimu kubwa kabisa, na pia imebeba machafu makubwa kabisa. Watu inatakiwa wachukue fursa hii kwa neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajalia katika simu zao, waweke mambo ya kheri, Qur'ani, kujikumbusha vitu mbalimbali. Kuna mashekhi kila aina, kuna vitu kibao ambavyo vinamsaidia, kuna vitabu, kuna vitu vingi ambavyo mtu akishikamana navyo simu yake inaweza ndio ikawa sababu ya kupata radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kuna vitu vichafu ndani ya mtandao. Kwenye internet kuna Facebook. Kwenye Facebook pia ukiwachukua marafiki mabaya ukawaomba urafiki, kuna vitu ambavyo utajifunza si vizuri, vitatupa hasara kuwatafuta marafiki ambao hawajui mazingira ya dini. Kuna picha chafu, kuna vitu vingi vichafu. Ikiwa mtu muogopi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi simu yako itakuwa ndio sababu ya kukuweka katika moto. Leo watu wamejiunga katika magrupu mbalimbali, magrupu mema na magrupu mabaya, wanatumiana vitu vichafu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aviridhii. Kwenye magrupu ya kheri watu huwa wanaambiana habari mzuri, habari za mawaidha, inakuwa ndio sababu ya watu kubadilika, inakuwa sababu ya watu kupata ilmu, inakuwa ndio sababu ya watu kupata vitu mbalimbali ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaviridhia. Lakini wale ambao wanaamua kujipeleka tu na nafsi zao wenyewe, wanatuma, wanashare video chafu, hata kwa watu ambao wamemuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inakuwa ndiyo sababu ya kuharibu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza ndani ya Qur'ani tukufu kushare vitu vichafu, watu wasitumiane vitu vichafu, hasa kwa wale waliomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Anatuambia katika surati Nur, Allah anasema innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fil ladhina amanu, hakika wale wanaopenda kushare, wanaopenda uchafu uenee kwa wale walioamini, lahum adhabun fid dunya, wana adhabu katika dunia na akhera pia wana adhabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wanaeneza vitu vichafu, vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haviridhii. Na Mwenyezi Mungu akafungia, Mwenyezi Mungu akasema wallahu a'lamu wa antum la ta'lamun, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua, nyinyi hamjui. Leo simu, watu wanadanganyana kutumia simu mpaka unafika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mtu anatumia fursa ya simu kuchezea gemu kutwa mzima kwa ajili ya kumpotezea muda, kwa ajili ya kumsaulisha maumivu ya kiu na njaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakati huo huo simu hiyo hiyo angedownload Qur'ani, angeisoma Qur'ani, angepata thawabu, kila herufi moja anapata thawabu 10. Lakini mwezi mtukufu wa Ramadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala humzidishia thawabu maradufu na maradufu. Simu hiyo hiyo wakati huu ndio wakati ambao watu kusikiliza mawaidha, kuacha kuangalia season na picha mbalimbali ambazo hazimletei faida mbele ya Allah. Simu hiyo hiyo watu wanatumia kudanganya, simu hiyo hiyo watu wanatumia kuandika vitu vichafu, simu hiyo hiyo watu wanatumia katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii. Simu ni neema ndugu zangu katika imani. Leo swala za watu wangapi zinaharibika? Mtu anaingia msikitini, anaona pale mlangoni pameandikwa zima simu, na imamu kabla ya mambo yote, tena jambo hili limeingia katika karibia kila misikiti yote, kabla ya swala imamu hajaanza kupiga takbira ya kwanza, lazima awaambie waumini zimeni simu zenu. Ameongea maneno zimeni simu zenu. Lakini wakati wa kuswali, kitu cha kushangaza, utaona mtu simu yake inaita, tena ameweka sauti kubwa, tena ameweka miziki, anachukua simu anachezea, anahangaika hangaika kuibinya. Hakuna khushuu katika swala. Simu watu zinawaharibia swala zao. Mtu baada ya kufunga ile swala yake ile pale, mwanadamu anafanya mawasiliano baina yake yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawazo yote ya dunia mtu anatakiwa ayaache, na ndio maana tukaambiwa zimeni simu, tena kwa usalama zaidi, hata vibration watu wasiweke, kwa sababu utakaposwali simu ikiita ikawa inatetemeka tetemeka, lazima itakutoa katika swala. Unawaza huyu nani? Unawaza huyu swano ni dai yule, unawaza mambo kibao, mambo mbalimbali. Inatakiwa unaposwali uwe na khushuu, uwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo yote ya dunia uyaache. Leo simu watu zinawaharibia swala zao. Mtu anaswali anachezea simu, mtu anaswali simu inaita anabinyabinya, mtu anaswali anaacha ule moyo wake kuhudhurisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unamtoa katika mahudhurio kuhudhuria kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala moyo wake kwa sababu ya kuchezea simu. Ndugu zangu katika imani, simu zetu tuzitumie kwa maslahi. Leo katika Facebook utashangaa mtu amepiga picha mwanamke, huenda yupo na mke wake chumbani, wamelala kitandani, anapiga picha na posti kwenye Facebook, anaposti kwenye Instagram, anaweka katika status watu waone chumba chake namna kilivyo, hali ya kuwa chumba ni stara, mwanamke ni stara, umstiri. Lakini kwa ujinga watu waliokuwa nao wanatuma kwenye Facebook picha ambazo hazifutiki miaka na miaka. Wewe unaondoka, utaenda kujibu nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa tabia yako duniani ilikuwa si katika tabia zile ambazo amefundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, sisi tumepewa neema kubwa. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturidhie. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuzitumia simu zetu. Hizi simu ni neema kubwa kabisa, kuzitumia simu zetu kwa maslahi ya Uislamu wetu. Hasa smartphone, kuna vitu vingi ambavyo watu wanaviweka si vya halali. Mtu anakuwa ni sababu ya kuingiza kutu katika moyo wake kwa sababu ya kuangalia picha chafu, na inazoeleka, mtu anaona ni jambo la kawaida kabisa. Mtu simu inampeleka katika makatazo, Katika yale yaliyokatazwa. Watu wanaacha kusoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani watu wanaikimbia. Allah anasema katika surati Al-Furqan, ananukuu maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Na alikuwa akisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inna qaumi, hakika watu wangu, takhadhu hadha alqur'ana mahjura, wamefanya Qur'ani ni kitu chenye kuamwa, watu wasomi tena Qur'ani. Kutwa mzima mtu yupo katika Instagram anapeluzi na kuangalia umbea na vitu mbalimbali ambavyo havimletei maslahi katika dunia wala kesho akhera milele. Yupo katika Facebook kuangalia vitu vya watu, kuchati na watu wasiowajua, watu mbalimbali. Qur'ani haishiki, akishika dakika mbili tatu ameiacha, aliyakuwa Qur'ani ndiyo mwongozo wake. Qur'ani ndio ambaye itamletea maslahi mazuri baina yake yeye na Allah, itamletea suluhu mzuri Allah Subhanahu wa Ta'ala akamkubali siku ya siku. Mitandao itakusaidia nini? Hujaanza leo mpaka leo inafikia uvivu kutokana na yale mawaidha kuwa mengi. Mtu anapenda sana clip tu za mawaidha. Kama kusikiliza mawaidha anapenda tu vipande vidogo vidogo, tena vile vipande vile vya kuchekesha, sio vya kumwogopesha kuhusu akhera, vile vinazungumzia pepo au kuchekesha chekesha comedy. Vipande vifupi sana wanavipenda. Imewatia uvivu watu kusikiliza Qur'ani, watu imewatia uvivu simu kusikiliza mawaidha, watu imewatia uvivu simu kufanya mambo yaliyokuwa ya kheri. Ndugu zangu katika imani, kufikia hapo tuishie hapo. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kutumia simu zetu kwa hali iliyokuwa mzuri. Tutamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi pamoja na nyinyi kuturidhia kuanzia maisha haya ya dunia mpaka kesho akhera milele. Wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi.